Asante kwa kuweza kutuamsha ili tuweze kusifu na tusikilize neno lako. Tayari tunasikiliza kile ambacho umeweza kuandaa kwa ajili yetu. Bwana Mtakatifu, tunahitaji neno lako liweze kutuongoza tena asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote daima, amen. Tunamshukuru Mungu kwa kibali ambacho ameweza kutupatia asubuhi ya leo ili tuweze kuwa na usomi pamoja katika kitabu cha Esteri sura 4 mstari wa 14 fika ule wa 16. Kitabu cha Esteri ni pale ndipo tutatosha somo yetu. Esteri sura 4 mstari wa 14 fika ule wa 16. Muniruhusu niongoze usomi katika jina la Yesu Kristo. Biblia maandiko matakatifu inasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa kwa wakati huu, alafu kusaidia na wokovu utatokea Wayuda kwa njia nyingine, lakini wewe na nyumba ya baba yako watapotea. Na nani anayejua kama wewe hukuja kwa ufalme kwa wakati namna hii? Alafu Esteri akawaomba kurudishia Mordekai jibu, kwenda kusanya Wayuda wote walio katika Susani, na mufunge usiku na mufunge chakula kwa ajili yangu, wala msile wala msinywe siku tatu mchana na usiku. Nami vile vile na vijakazi wangu tutafunga vile vile, na hivi nitaingia kwa mfalme isiyo sawa na sheria, na nikikufa ninakufa. Ni neno la Bwana. Amen. Haleluya. Asubuhi ya leo pamoja na mimi tunataka zungumzia somo ambalo linasema kitabu hiki cha Esteri tujifunze nini? Amen. Ni ile ndiyo somo yetu ya asubuhi ya leo. Kitabu ya Esteri tujifunze nini? Alafu tutaweza kutembea polepole pole kabisa ili tuweze kufikia malengo ambayo tunakusudia katika kitabu hiki cha Esteri. Elewa ya kwamba kitabu hiki cha Esteri kinazungumzia taifa ambalo linaishi katika magumu. Na tukisoma vizuri kitabu hiki tutaelewa kwamba kinazungumzia uokovu wa taifa la Wayuda walipokuwa katika empire ya Persa ama Persia. Biblia maandiko matakatifu inatuonesha ya kwamba siku zile kulikuwa watu wanne ambao wanabeba kitabu hiki. Na watu wale wanne ambao wanabeba kitabu hiki, kuna mfalme Asuero ambaye ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni makamu wake ambaye tunaweza muita Direkabu, ambaye tunamuita Amani. Huyu Amani alikuwa miongoni mwa wale wakuu viongozi. Na pia ndani ya kitabu hiki munaongezeka binti mmoja anayeitwa Esteri.
Na tukiangalia kwenye sura ya kwanza kunapatikana malkia ambaye anaitwa Vasti. Alafu taifa la Yuda lilikuwa katika uhamisho. Wakati ambapo mama Vasti alipokuwa katika Palais Royal, Biblia maandiko matakatifu yanatuambia ya kwamba ilifika wakati ambapo mfalme alitaka kuonyesha mali yake. Na Biblia inasema ya kwamba kwa siku zile alikuwa anasimamia 127 provinces. Ijapokuwa mu Republique Democratique du Congo ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunapata 26 provinces. Alafu kwa nguvu alizokuwa anazo ndipo akataka aonyeshe mali na maneno ikakuwa mengi. Tutakapokuwa tukiendelea na somo letu tutaelewa kitu fulani kwa pamoja. Alafu tuelewe ya kwamba katika kitabu hiki Mungu anaokoa taifa la wana wa Yuda ama la Wayuda kupitia kimya bila kuleta fujo kwa watu wengi. Amen. Ni kusema nini? Mahali hapa Mungu hatumikishe miujiza namna jinsi alitumika pamoja na Musa walipokuwa wanatoka Misri wanaenda wapi? Kanaani. Wakati wanapiga miujiza zinaonekana. Katika kitabu hiki Mungu hatumike vile. Mungu anatumika katika kimya, lakini anapitia watu ili afikie malengo yake. Alafu katika hii kitabu tutaelewa ya kwamba kile ambacho kinaonekana mahali hapa ambapo tumeweza kusoma kunazungumziwa mambo makubwa makubwa matatu. Kitu cha kwanza, Mungu anaonyesha ya kwamba ana uwezo wa kutumia hata mikono yetu ili tufikie malengo. Amen. Jambo la pili, tutaelewa ya kwamba katika kitabu hiki mnapatikana juhudi. Kitu cha tatu, anapitia pia akili. Tukiangalia kwenye shairi ambalo tumetoka kusoma ili la 16, ni wakati Esteri anasema mimi naenda kwenye mfalme, kama nitakufa mimi nafanya nini? Mimi nakufa, na kama nitaishi sawa. Ni kusema katika kitabu hiki kunaonekana pia mahali ambapo anapitia risk ili taifa la wana wa Israeli liweze kuendelea. Alafu wakati Mungu anapenda aone juhudi yetu, inafika wakati ambapo Mungu anapenda aone juhudi yetu ili ajibu mahitaji yetu kulingana na namna yetu ya kutembea pamoja na yeye. Amen. Alafu tujifunze nini kwa asubuhi ya leo ndani ya kitabu hiki? Mimi napenda Mungu akitujalia neema tujifunze vitu vitatu peke yake, vingine vinaweza patikana ndani ya vile vitatu. Kitu cha kwanza ambacho tujifunze asubuhi ya leo, unayeandika, Mungu anajibu haja ya moyo hata wakati tunaweza sema Mungu anajibu haja ya moyo hata wakati imeonekana kama ananyamaza. Amen. Ni kusema nini? Dieu namna yake ya kutumika, Kifaransa kinasema le silence de Dieu ne signifie pas son absence. Ni ile ndio neno niko nataka niseme. Inaweza fika wakati katika maisha yako inaonekana kama Mungu amekunyamaza, lakini kunyamaza kwa Mungu haimaanishi hatuko pamoja naye. Amen. Jambo lile ni muhimu sana. Biblia inasema nini? Barua iliandikwa kwa saa 27 province ili waandike na waambie watu wote ya kwamba le 13 dans le mois d'Adar, yaani mwezi wa 12, Wayuda wote watauawa. Na shida lilikuwa ni gani ambayo iliacha ile problem inazalika? Uelewe ya kwamba ilifika wakati ambapo Haman alikuwa anafika kwa mfalme na kuko zamu moja ambaye anaitwa Mordekai. Alafu Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anafika mahali pale, Mordekai sababu alikuwa pia ni Muyuda, hakukuwa anatimiza kila kitu ambacho Haman anamulomba. Alafu akajiuliza, nifanye nini ili mtu huyu niweze kumwangamiza? Anafanya njia zote, maneno haiendelei. Anasema tumike mahali hapa, vitu haviwezekani. Lakini alikuwa na mke wake ambaye alikuwa anamwambia, anasema po, kama ulifikaka munivo ya kuomba watu wa uwawe le 13 ya mwezi wa 12, basi huyu mtu inaweza kuwa probleme. Basi si tu nikwambiaka tu siku moja mfalme amuue na vinaishia tu pale. Kumbe kinachonishangaza pale katika kule kuendelea katikati ya kitabu hiki ya Esteri, Biblia inasema ya kwamba mfalme alikuwa iko na muwazia mema, lakini na Hamani naye anamuwazia nini? Mabaya. Inaweza fika wakati ambapo Mungu anakuwazia mema, usishangae pia na shetani anafanya nini? Anakuwazia kuangamia. Lakini kinachotufurahisha katika maneno haya yote ni kuona ya kwamba tunapotembea pamoja na Mungu sisi ni washindi. Amen. Jambo la pili muhimu ambalo tunapenda tuweze kulizungumzia mahali hapa ni kwamba Mungu anaweka watu fasi ili wamtumikie. Amen. Mungu anaweka watu fasi ili wamtumikie. Nilireformule neno hili kwa Kifaransa nikisema Dieu place ses serviteurs à des positions stratégiques pour servir. Amen. Ni kusema wakati umepata neema na kibali mbele za Mungu, Mungu anakuweka fasi fulani. Haiko tu umekuwa wa thamani kuliko wote, lakini anataka uweze kumtukuza na uweze kutumikia pia wale ambao unaishi pamoja nao. Alafu Esteri hakuitwa malikia kwa ajili ya maentere, kwa ajili ya yeye mwenyewe, lakini Mungu alikubali aweze kuitwa malikia ili afikie kiwango cha kuwaokoa taifa. Amen. Alafu kitu kingine, kwa wakati mtu anaweza pandishwa cheo fulani, anaweza pata msaada mbele za Mungu na mbele za watu na mbele zake mwenyewe. Si kusema ya kwamba ili ni wewe tu ndio uweze kubahatika na kupata neema, lakini Mungu anaweza kukupandisha ili asaidie jamaa yako. Haleluya. Mungu anaweza kupatia karama ili kanisa lako liende tena mbele. Mungu anaweza kukupeleka fasi, mama yangu, hapana juko wa akili kabisa, hapana juko wa juhudi sana. Mungu anakupeleka pale juu, anajua nyuma yako kuna kizazi ambacho kinakuja na kinaenda fasi fulani. Alafu kinachoshangaza ni wakati Mungu amekuinua, unaanza waza ya kwamba wengine hawana akili, ndio maana wameshindwa. Ile ndio problem. Changamoto ni gani? Ni wakati unaweza pata neema, unakuwa mama, unaanza waza kama watasa wao walifanyaka dhambi. Changamoto ni gani? Ni wakati unaweza maliza masomo pamoja, alafu wewe unapata kazi nzuri, mwingine anabakia mshomaji. Unaona sababu wewe ulikuwa unasoma silabisi sana, ndio maana iliwezekana. Ni changamoto sana. Changamoto ni gani? Ni wakati Mungu amekubariki leo, unaanza waza kama utabarikiwa maisha yote, wengine wote hawatabarikiwa. Huyu Esther Biblia inatuambia mambo mazuri kwake. Alipokubali mwito wa Mungu, lazima afanye mapenzi ya Mungu. Kifaransa mwa niliweza kukiandika, nitaka interprete ikanikuwa kwa nguvu basi, lakini Mungu niseme, chaque responsabilité, chaque influence ou opportunité doit être mise au service de Dieu et au service des hommes. Nikale njoka neno nilipenda tuweze kukaongeza pale. Ni kusema ukipata kibali usifanye kibali kwa wewe mwenyewe, lakini kibali ile iweze kutumika kwa utukufu wa Mungu, kwa Mungu na kwa watu. Nikakumbuka neno moja nilipokuwa nikiandaa somo hili ambalo mwandishi mmoja alikuwa anasema, alikuwa anazoea kusema mti haikulake matunda yake. Na ili mtu ajue kama mti ni ya mzuri, si kwa kuitazama tu, unapoitumia utaelewa hii mti ni ya mzuri ama hii mti ni ya mubaya. Ni kusema nini? Yale mambo ambayo Mungu ameweka ndani yako, mama yangu, baba yangu, ni mzuri, ni mali ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ile matendo yote hakukupatia nayo juu ya wewe mwenyewe, alikupatia ili uweze kuwa msaada kwa wengine. Amen. Jambo la tatu ambalo nataka tulielewe katika somo hili, maisha ya kitabu cha Esteri, tujifunze nini? Ndiyo somo yetu. Kuna vitu tunavipata kwa njia ya juhudi na imani ambavyo vinabadilisha historia. Amen. Narejea, kuna vitu tunavipata kwa njia ya juhudi na imani ambayo inabadilisha historia. Jambo hili niliweza kulisoma kwenye shairi hili la 16 ambalo linasema, kwenda kusanya Wayuda wote walio katika Susani na mufunge chakula kwa ajili yangu, wala musile wala musinywe siku tatu mchana na usiku, nami vile vile na vijakazi wangu tutafunga vile vile, na hivi nitaingia kwa mfalme isiyo sawa na sheria, na nikikufa ninakufa. Inaonyesha kwamba juhudi ya Esteri ilitangulia mafungo ya chakula ambayo Esteri alifanya pamoja na taifa. Amen. Kuna vitu mama yangu ambavyo hautavipataka sababu na imani, lakini utavipataka sababu na juhudi. Amen. Lakini juhudi haikuambia uache imani. Imani inaweza kusaidia katika nini? Katika juhudi yako. Alafu kwa siku zile nilipokuwa nikisoma kitabu hiki cha Esteri, nikaelewa ya kwamba zoezi kubwa ambayo Wayuda walikuwaka nayo, walikuwa wafungake chakula, walikuwa wazoei kabisa. Lakini kile ambacho kilinishangaza ni kuona ya kwamba malkia anakubali kufunga nini? Chakula, na anashurutisha wengine wote wafanye nini? Wafunge chakula ili historia ifanye nini? Ibadilike. Mama yangu, nikwambie kitu kimoja kinaweza kutusaidia pamoja na baba, wewe unayekuwa mahali hapa. Elewa ya kwamba kuna vitu hatuwezi kuvipata katika maisha yetu kama hatuna juhudi na pia kufunga chakula. Amen. Kuna vitu vingine ambavyo vitatuambia tumtafute Mungu vilivyo ili atuzungumzie tufanye nini ili tutoke katika shida fulani. Kuna yale ambayo hayawezi kuonekana kama hatuyaelewa. Alafu kuna vitu ambavyo vinashindikana katika jamaa zetu. Kuna vitu ambavyo vinashindikana katika makazi zetu, sababu Tunakosewa na mambo muhimu ambayo yameweza kuzungumziwa mahali hapa. Kama vile niseme mambo haya matatu mahali hapa ambapo tumemaliza kusoma. Mahali hapa panaonekana ya kwamba kuna umoja pia maandalizi. Amen. Kuna umoja pia nini? Maandalizi. Na tukiendelea, Biblia, maandiko matakatifu yanaonyesha ya kwamba Esteri hakusema tu, lakini alisema akitenda. Amen. Imani ya kweli sio tu kunena maneno. Kuna maneno ya imani na kuna matendo ya imani. Wakati huyu Esteri anazungumza mahali hapa, tutaelewa ya kwamba kitu cha kwanza ambacho aliweza kukifanya alipoelewa hii shairi la 14 mahali ambapo tumesoma ni wakati ye Mordekai alikuwa anauliza Esther, unawaza haiko juu ya hii muda ambao tuko tunaipitia njo iliacha unakuwa malkia? Na tukiangalia katika Biblia pamoja na mimi utaweza kuelewa ya kwamba Mama Vasti inawezekana hakukuwa hata na problem ya ajabu sana. Yeneza acha kuli mwa wanafukuza mtu katika unyumba wake. Mniambie problem ya Vasti ni gani? Lakini wakafanya nini? Wakamfukuza. Kitu pale kuna kitu fulani. Nikwambie mtu wa Mungu, inaweza fika wakati ambapo unapitia shida hata wewe na hauko hata na problem, lakini kuna mpango fulani ambao Mungu anataka uweze kutimilika. Maturite katika maneno haya yote ni kujiuliza, je, nina makosa? Kama ndiyo, tengeneza, na kama hakuna, bariki jina la Bwana. Mungu anajua kwa anakupeleka. Alafu tuelewe kwamba sheria ya Empire Perse ilikuwa haikubali wakati wowote kuonana na mfalme. Hapana. Lakini Esther alisema kama nitakufa basi na kama nitaishi basi. Alafu ile yote iliacha Esther anaweka maisha yake murisk ili taifa lifanye nini? Liokolewe. Mama, baba, kuna vitu fulani ambavyo hatuwezi kuvifikia kama hatuyafanya riski fulani. Haleluya. Wafaransa wanasema qui ne risque rien n'a rien. Kuna wakati unaweza anza muradi fulani, kama haujitupe na wewe tu mwa ile projet utaogopaka siku zote. Wakati niko naona papa mule mbele mahali pale, yeye ni chauffeur pamoja na wengine. Ukikuwa naona maaksida unarisikia kusema sitatembezaka nini gari. Lakini je, kila mtu anatembezaka gari ndio anafanyaka aksida? Je, na kufika kunyumba inamaanisha ya kwamba uko expert kuzidia wengine? Kumbe kila kitu ni neema. Qui ne risque rien n'a rien. Kuna vitu mama yangu vya vitaendeleaka katika maisha, sababu na wewe hauya jaribu uangalie nini tafanyika mahali pale. Kimeshindikana hapa, enda tumika kitu kingine. Tulipokuwa tukisoma kwenye école secondaire, walikuwa wanatufundishaka zaidi sana, anasema ce qui se perd à gauche se récupère à droite. Ni kusema katika kitabu hiki tuelewe ya kwamba Mungu hawezi kukuleta katika jamaa mama yangu ambao umeingia ndani ili tu ubakie ndani mwake viishe vile. Hapana. Baba yangu, Mungu hawezi kukuleta katika jamaa ya mama juu tu ionekane ya kwamba lazima uliingiaka ndani, lazima kuwe kitu ambacho Mungu anataka kiweze kufanyika. Alafu tukiendea kwenye mwisho wa somo letu, sababu tulisema tutazungumzia mambo matatu ambayo tumeweza kuyasema, na tumeweza kusema ya kwamba jambo la kwanza, Mungu anajibu haja ya moyo wetu hata wakati imeonekana kama ametunyamaza. Na ni pale tumesema le silence de Dieu ne signifie pas son absence. Jambo la pili, Mungu anaweka watu fasi ili awatumikishe. Ni pale ndipo tumesema Dieu place ses serviteurs à Des positions stratégiques pour servir. Alafu jambo la tatu tumesema kuna vitu tunapata kwa njia ya juhudi na imani ambayo inabadilisha historia. Alafu tuseme nini kwa kuendea mwisho wa somo yetu hii? Elewa ya kwamba inawezekana mtu afukuzwe katika maeneo fulani sababu kuna mahali ambapo Mungu anampeleka. Tukiangalia verse kwenye kitabu hiki cha shairi la sura ya kwanza mstari wa 8 wa 9, Biblia inasema ya kwamba hata na Vasti alikuwa na wanawake wengine, sababu walikuwaka na fete pendant 6 mois. Kifaransa iliita 127 jours na biko wana fete. Na wengine wakasema no, ilikuwa 6 mois. Alafu Esther haiko mrembo ili afikie kiwango ya kuwa na influence mbele za watu. Esther haiko tu muongozi peke yake. Esther haiko tu wa kusifiwa, lakini kulikuwa kibali ambacho Mungu alikifanya. Mambo matatu ambayo Esther Mungu alimjalia nayo. Jambo la kwanza, alimjaa na hekima. Amen. Mama, kuna vitu unaweza kuvipata katika maisha yako, kama unakosewa na hekima unaweza kubomoa. Esteri, Biblia inasema ya kwamba alikuwa pia na juhudi na tena alikuwa na mastrateji mbalimbali. Biblia inasema ya kwamba alienda ambia taifa yote akisema mfanye tuombe, lakini aliambia tu wanani? Wayuda peke yao. Ni kusema ya kwamba kuna vitu vinaweza shindikana sababu unajifungiaka kwa vitu, haiko wewe peke, umoja ni nguvu. Amen. Katika uongozi, mama yangu, hauwezi weza wewe peke, lazima fulani alete nguvu yake na mwingine nguvu yake, alafu tusogee mbele sisi sote tukielekezana. Tusipotumika vile hatuwezi kufaulu. Elewa kitu fulani mama yangu ambacho kinaweza kutusaidia katika kitabu hiki, kinaonyesha kwamba wamama wanaweza, wababa wanaweza. Ili tuweze kutambua, lazima tuelewe ya kwamba juu Esther afikie kiwango ya kutimiza hii mambo yote, alipitia hata hivi vitu visita. Mimi navisema viko kwenye shairi la 16 mahali ambapo tumesoma na katika conversation. Kitu cha kwanza, Esther alisikiliza shauri ya Mordekai. Amen. Nataka kukuambia baba mchungaji, inawezekana umlee mtu, umkumalishe yule mtu, na inafika wakati yule mtu anakuwa shefu wako. Haleluya. Lakini hata kama amekuwa shefu, isiache unaanza kudharau mahali ambapo umetoka. Haleluya. Na tena katika hii eleo utaelewa ya kwamba Mordekai alikuwa zamu huku chini, lakini malkia anasikiliza nini? Kumbe kukuwa chef haimaanishi ya kwamba wale wa chini tufanye nini? Tuwadharau. Tusikilize mashauri yao, inaweza kutusaidia. Kitu cha pili, Huyu Esther alikusanya watu sababu ya mtu, sababu alijua ya kwamba mtu ni watu. Amen. Wakati aliposikia habari hizi, akasikia roho yake naumia, na akasema, muende muambia wale watu wote, sote tutafunga. Kuna watu ambao wanataka tuambie aseme, she tushakaomba sana katsongo, tushachoka, ni wakati yenu ya kuomba. Wazazi wapenzi, hakuna mandaa ya kumalizia kwa maombi, sababu maombi ni mazungumzo ya mtu na nani? Na Mungu. Ukipoteza ile uhusiano, unaweza tumika katika kanisa, unafanya kazi zote, lakini katika mbinguni ya Mungu hautakanyankaka. Kumbe tengeneza uhusiano wako na nani? Na Mungu. Jambo la tatu ambalo alilifanya ni muhimu na sisi tulifanya, andaa vizuri mambo utakayoyasema. Usiku wake tu wa kuongea ongea, anza jua nataka sema nini, ambacho nataka sema kitajenga ama kitafanya nini, kitabomoa ama kitabadilisha nini. Ukikumbuka ile, Itakuwa mzuri. Na ujiulize swali moja, kama mimi ndio wanaambia jambo hili, nitajisikia namna gani? Biblia imemaliza maneno nasema kile ambacho hautaki wakufanyizie na usifanye nini? Usikifanyizie mwingine. Alafu jambo la nne, tuko kuna neno la kusema na tufanye nini ambayo Esther aliweza kufanya ndani ya kitabu hiki. Jua wakati gani unaweza kusema. Wazazi wapenzi, unaweza sema kitu kizuri lakini wakati isiyofaa. Anza angalia, je, wakati huu ni wa kusema ama wakati huu ni wa kufanya nini? Ni wa kunyamaza. Kuna mambo ukiyasema sema unaweza kufa mbio. Unawaza ya kwamba ulikuwa, tunawaita wanani hao wanaotukufia, tunawaita waero. Unawaza umekuwa hero, kumbe ni ujinga. Anza angalia, nataka sema wakati gani? Tuko katika mazingira mnaona kuna vitu kivisema vinaweza kukuhatarisha na vingine vinaweza kusaidia. Alafu zungumuza na hekima ukijua unachosema ni kitu ya muhimu sana. Jambo la mwisho, elewa ya kwamba ukiona mambo haya yote hayaendeki, tafadhali unaona kama Mungu atafanya nini. Biblia, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Mungu akiwa kwa upande wetu hakuna tena aliye juu yetu. Alafu kitabu hiki cha Esteri kinatuleta kuelewa ya kwamba pamoja na Mungu tukiwa na imani katika mipango yetu yote, yote yanawezekana. Kumbe tusiwe na woga, tuelewe ya kwamba Mungu hatumikake tu miujiza yenye iko visible. Usipende sasa tunasema kwa jina la Yesu pokea uponyaji, na mtu deja pale pale anapata uponyaji. Mungu anaviwezaka, lakini hata na mkimya Mungu anafanyaga nini? Anatumikaka. Kumbe kama Mungu amekutumikisha katika hii maeneo, usizani juu fulani Mungu hamtumikishe vile, maana yake hana Mungu. Hapana. Kinachokuwa vema katika kitabu hiki tuelewe ya kwamba baraka za Mungu hazitokeake tu kwenye mtu anawazaka. Mungu ndio anayua kwenye baraka za mtu zinatokea. Nilipenda neno ambayo huyo Mordekai alikuwa anaiambia Esteri, akasema kama hauelewe jinsi juu ya mtu mmoja taifa yote naweza angamia, sawa, kama haiko wewe utatuokoa, Mungu ana njia lingine ambalo anaweza okoa mataifa lake. Ni kusema mama yangu, baba yangu, usikuwe na wazo useme juu ya ile nguvu yenye uko nayo ndio iko unasaidia jamaa kuendelea. Hapana, ni moja ya njia za kusaidia jamaa kufanya nini? Kuendelea. Pima acha Mungu aone kama tutaanza kuona namna gani. Haleluya. Thamani yetu inapatikana ndani ya Mungu. Hivi Mungu atuwezeshe, atusaidie tuelewe ya kwamba Mungu hakutuita ili tuweze kuwa juu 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 juu, lakini Mungu alituita ili tufanye kazi yake na kutimiza mapenzi yake. Mungu atuwezeshe na Mungu abariki neno lake kwangu na kwenu katika jina la Yesu Kristo. Amen.